Inakuwaje mwana United, karibu sana kwenye update za wakati huu kuwahusu Red Devils na matokeo ya jana ya 2-1 yasikunyong'onyeze sana. Jipige kifua, sema minasalia kuwa Red Devils daima, kwa sababu maisha yanabidi kuendelea mbele. Moja kati ya taarifa muhimu kwa sasa na taarifa kubwa ni kwamba Manchester United tayari wamekwisha kwenda kumapproach Julian Ward ili kuweza kujiunga na United kama kiongozi wa recruitment team. Julian Ward alifanya kazi na Man City kama scout, lakini baadaye akajiunga na Liverpool akiwa scout, kisha akapanda vyeo akitoka kuwa scout wa Liverpool mpaka kuwa technical director, na baadaye akapanda tena cheo na kuwa sporting director wa Liverpool, na mpaka anaondoka 2023 alikuwa ni sporting director wa Liverpool. Na hivi karibuni baada ya taarifa za Jurgen Klopp kuwa ataondoka mwishoni mwa msimu, Liverpool walikuwa wanamhitaji kumrejesha Ward ili kwenda tena kujenga upya kambi ya Liverpool, lakini akakataa. Hivyo Manchester wanamhitaji kuja kufanya naye kazi huyu bwana ambaye ni moja kati ya watu wazuri wenye swala la mpira la hapa England. Ni jambo sasa la kusubiri kuona itakuwaje kuhusiana na kuja kwa Ward ambaye inategemea na mambo yatakavyokuwa. Lakini taarifa nyingine ya muhimu siku ya leo ni kwamba CEO Omar Berrada ana taski kubwa ambayo yuko mbele yake ya kuhakikisha anapunguza mishahara. Tajiri Sir Jimmy Ratcliffe wanataka mishahara ya wachezaji wa Manchester iweze kupungua, isiyo mishahara mikubwa zaidi na iweze kuwabana wachezaji ambao wanapata kipato kikubwa zaidi. Na kwa mujibu wa taarifa iliyopo ni kwamba Ineos wanataka mishahara ya Manchester isizidi 300,000 kwa wiki, paundi 300,000 kwa wiki, ambayo ni fedha nyingi sana kwa hela za kwetu Afrika Mashariki. Kwa hiyo Omar Berrada, moja ya changamoto kubwa ambazo atakutana nazo ama taski yake kubwa ni kuhakikisha mishahara ya wachezaji wa Manchester haiwi kuzidi pauni 300,000, ambayo kwa sasa wapo watu wanaopata pauni 350,000 ambaye ni Casemiro akiwa anaongoza. Mtu kama Varane anapata 340,000 na wapo wengine ambao wanakuja chini yayo hapa wanapata 330,000, kina Marcus Rashford wanapata hizo. Kwa hiyo Omar Berrada anatakiwa kuhakikisha jambo hili la mishahara mikubwa zaidi ndani ya United inapungua. Lakini wamiliki hawa wapya wanataka kuweka kitu kingine ambacho ni bonuses ambazo zitakuwa na mfumo wa tuzo. Bonus hizi ni kama vile fedha pamoja na vitu vingine ambavyo vitawapa morali wachezaji. Kwa hiyo CEO pia atakuwa na kazi ya kuhakikisha ana introduce bonus ambazo zitaboost morali kwa wachezaji kama tuzo kwa wale ambao watakuwa wanafanya vizuri. Lakini kwa wale ambao wanapata pesa nyingi zaidi watakuwa na changamoto ya kuhakikisha kwamba mishahara inapungua kutoka fedha ambazo wanazopata na isizidi 300,000. Na hii naamini itazingatia zaidi kwa sajili zinazokuja, kwa sababu tayari watu kama kina Casemiro, kina Varane wana mikataba. Kwa hiyo itakuwa ni jambo gumu kuweza kuwapunguza kwenye mishahara hii. Na jambo la motisha, Berrada ana uzoefu nalo, kwa sababu hata Man City wanatoa motisha kwa wachezaji kadri wanavyofanya vizuri, na imekuwa ikisaidia timu na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Berrada anabidi kufanyia kazi anapokuja kuanza kazi. Lakini taarifa kutoka nchini Hispania, rais wa klabu ya Getafe Angel Torres anasema Greenwood yuko tayari kurudi Manchester United mkopo wake utapoisha, au huenda akaongeza msimu mmoja zaidi wa mkopo na Getafe, lakini matamanio ya Greenwood ni kuweza kurejea Manchester United licha ya taarifa kwamba FC Barcelona wanamhitaji, licha ya taarifa Atletico Madrid wanamhitaji. Matamanio makubwa ya Greenwood ni kuweza kurejea Manchester United, na ni kwa mujibu wa Angel Torres, rais wa Getafe. Na maelezo haya yanakuja baada ya yeye rais kuzungumza na Greenwood. Greenwood amemhakikishia kwamba anataka kubakia angalau msimu huu mpaka mwishoni, kama itawezekana aweze kucheza msimu mmoja zaidi, lakini matamanio yake ni kuona anarejea OT kwenda kufanya kazi na Manchester United. Jana alikosekana Rasmus Hojlund na timu ikaonekana kushindwa kuscore, lakini pia Marcus Rashford upepo umekuwa mbaya, mambo hayajakuwa mazuri zaidi. Sasa taarifa zinaeleza ni kwamba Manchester inafanya tathmini ya mshambuliaji yupi atakuja kusajiliwa kwenye dirisha kubwa la sama, dirisha ambalo linakuja, na mshambuliaji huyu atakuja kuwa msaidizi wa Rasmus. Rasmus anahitaji kupata mshambuliaji msaidizi au mshambuliaji mwenza ambaye ataifanya Manchester kuweza kuwa na magoli mengi katika kila mchezo ama kuweza kuwa msaada wa Rasmus, kwa sababu Manchester kama amekosekana Rasmus msimu huu means hakuna mshambuliaji mwingine ambaye ni mshambuliaji wa moja kwa moja. Wataalamu wenyewe mnatuambia mshambuliaji pase hayupo, lakini utaona timu zingine anakosekana. Akikosekana mshambuliaji namba 1 yupo mshambuliaji namba 2, au inategemea na mfumo wa siku husika, wanaweza wakacheza watu wote. Utakumbuka United ambayo ilikuwa na Dwight Yorke pamoja na Andy Cole wakiwa washambuliaji wanaoanza, Teddy Sheringham pamoja na muuaji mwenye sura ya kitoto Ole Gunnar Solskjaer walikuwa wanakaa benchi na walikuwa wakiingia, unaona kabisa. Lakini utaangalia United ya kina Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney, utaona Carlos Tevez alikuwepo mtu kama Dimitri Berbatov. Kwa timu ilikuwa na washambuliaji wengi ambao walikuwa wanaweza kuisaidia timu kwa kiasi kikubwa. Kwa Manchester inaangalia namna ya kuhakikisha kwamba inakwenda kutafuta mshambuliaji sahihi ambaye atakuja kuisaidia Manchester United. Lakini mbali na hivyo, kuna taarifa kwamba Manchester itaangalia uwezekano sasa au inafanya tathmini ya kupata beki wa kulia, beki wa katikati pamoja na mshambuliaji ambaye ndio huyo atakuja kuwa msaada mkubwa kwenye safu ya ushambuliaji. Hii ni taarifa nyingine. Lakini kuna taarifa nimeiona leo, mimi huwa nazichukulia taarifa kama tetesi nyingi, alafu baadaye nazifanyia utathmini ili nipate taarifa sahihi, na naenda kwenye zile credible source ili kuweza kupata taarifa. Lakini taarifa ya kumhusu Ross Barkley kutoka Luton ni kwamba ni kati ya watu ambao Manchester wanamwangalia kuelekea dirisha kubwa. Sijui source ya hii taarifa imetoka wapi, lakini vyanzo vingi ambavyo mimi huwa navifuatilia na ni vina story nyingi za uhakika za Manchester imeweka taarifa ya Ross Barkley kutakiwa na Manchester kutoka Luton. Sijui wanazingatia nini, lakini hii ni taarifa ambayo nimeiona sana. Kwa kumalizia malizia, meneja Erik ten Hag anasema watawahitaji sana Omar Forson pamoja na Amad Diallo katika siku chache ambazo zimebaki za ligi kutokana na changamoto za wachezaji ambao wamejitokeza. Kwa hiyo wana challenge kubwa ya kuendelea kuwahitaji watu hawa wawili. Jana tuliona bwana mdogo alicheza, watu wengi wamecriticize, lakini bado na miaka 19 ni bwana mdogo, amekuwa mchezaji mzuri sana kwenye timu za vijana. Inawezekana ni pressure ya mechi yake ya kwanza, hatuwezi kumjaji kwa mchezo mmoja. Hizo ndio update za wakati huu kuwahusu Red Devils Manchester United. Ciao.